Shalom watu wa Mungu, leo nina neno jema ambalo nataka ulitafakari, alafu upige picha kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa aina gani, unaelekea wapi na unataka nini kwenye maisha yako? Ukisoma Mithali sura ya 6 mstari wa 6, Yesu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Imefikia hatua kwenye maisha Mungu mwenyewe anakwambia mwendee chungu, utafakari njia zake ili ukapate hekima. Kwa sababu ukifuatilia maisha ya chungu ni mtu ambaye anafanya kazi usiku na mchana, lakini sisi wanadamu tunapumzika sana, tunajisahau sana, hatupambani sana. Sio kusema tunapumzika kwamba tukimwomba Mungu, hapana. Muda mwingine ni mambo yasiyofaa ndio tumeyatanguliza kuliko Mungu mwenyewe. Sasa Mungu leo anataka tushushe chini vile viumbe ambavyo tumeumbika tuvitawale, tuviendeshe. Sasa anataka sisi tupate hekima kwenye vile vitu. Hicho ni kitu ambacho kinahitaji sisi watu wa Mungu tustuke. Muda wako unautumia kwenye mambo gani? Watu wengi wamekuwa ni maskini kwa sababu ya kushindwa kujua kwamba muda ni pesa. Baada ya kufanya vitu vya maana, kupambania maisha, kupambania ndoto zako, kupambania hatima yako, tunapoteza muda mwingi kwenye umbea, tunapoteza muda mwingi kwenye kuwahukumu wengine, tunapoteza muda mwingi kuwazungumzia watu wengine. Lakini kumbuka, mafanikio yako sio matokeo ya kuwaongelea wengine, sio matokeo ya kuwasengenya wengine, sio matokeo ya kubishana na wengine, bali ni kufocus macho yako kwenye hatima ya maisha yako. Kumbuka, kila mwanadamu hapa duniani amepewa hatima na nguvu na kitu cha kuzingatia ili apate matokeo makubwa. Sasa nataka ujiulize maswali, wewe una focus kwenye kitu gani ili uweze kuinuka na kuwa nyota hapa duniani? Kumbuka, usipoacha kufanya uzembe ni hatari sana. Ninachokihitaji leo ni kuacha uzembe, lakini pia kutafakari njia za chungu, ukapate hekima ya kuwa mfanyakazi bora, mtu anayejituma asiyechoka, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.